Taarifa kubwa leo Tanzania ni taarifa ya urejeo wa mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda. Taarifa yenyewe inasema kwamba baada ya siku 30 za likizo yake kutamatika, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amerejea rasmi ofisini kwake. Makonda amerejea ofisini kimya kimya na kuendelea na majukumu yake tofauti na siku alizokuwa akiripoti kwa mara ya kwanza ofisini hapo baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kulikuwa na shamla shamla nyingi na mbwembwe za hapa na pale. Safari hii hakuna mbwembwe za magari ya utalii wala mrundikano wa watu wengi. Unaweza kusema Makonda ameshaizoea ofisi yake kwa sasa. Siku 30 za likizo ya Makonda ziliibua mambo kadhaa wa kadha. Wengine waliziita ni drama, lakini yeye alikuwa mapumzikoni kama ambavyo mfanyakazi yeyote anaweza kwenda likizo kwa mujibu wa sheria ya ajira na sheria ya utumishi. Baada ya kumlazi, baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii walitengeneza maudhui basi dhidi yake, hasa kuhusiana na afya yake. Mitandao ya kijamii iliandika kuwa Makonda yupo nchini Afrika ya Kusini, anatibiwa, amelishwa sumu, hali yake ni mahututi, watu wamuombee. Mitandao ikaenda mbele zaidi na kusema kuwa Makonda amezidiwa vibaya sana, watu waanze kushona suti nyeusi kwa ajili ya maombolezo. Waliompenda walionyesha kuumizwa na taarifa hizo, lakini wasiompenda walionyesha kufurahishwa na taarifa hizo. Wapo waliosema Makonda anatengeneza drama na kiki, lakini wengine wakadai kuwa huo ni ukweli, kwani kama ni mzima kweli wa afya, kwa nini asijitokeze akakanusha uvumi huo? Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu alikanusha taarifa hizo na kusema kuwa Makonda ni mzima wa afya na yuko likizo ya kawaida ya mapumziko ya mwezi mmoja. Baada ya Makonda kurejea ofisini, Babu amesema amerejea ofisini ndiyo, mheshimiwa amerudi na anaendelea na majukumu yake, amesema Babu. Imeelezwa kuwa Makonda kwa sasa anaendelea na maandalizi ya onesho la magari ya Land Rover litakalofanyika mkoani humo hivi karibuni. Aidha, jamii inatakiwa kuwa makini na matumizi ya mitandao, kwani kuandika taarifa za upotoshaji ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandaoni ya mwaka 2016, ambapo adhabu yake ni kifungo cha miaka 3 jela na faini ya shilingi milioni 5 ama vyote kwa pamoja. Tutumie mitandao ya kijamii kwa usalama wetu, usalama wa wenzetu, lakini pia usalama wa taifa letu. Aidha mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda leo Ijumaa Agosti 16, 2024 ameiagiza kukamilisha haraka kwa ujenzi wa jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege wa Arusha, yani Kisongo, ili kuwezesha jengo hilo kuanza kufanya kazi Septemba mosi mwaka huu. Mheshimiwa Makonda ametoa maagizo hayo wakati alipofika kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia kwa wakati mmoja abiria takribani 1000, tofauti na jengo la awali lililokuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 150 pekee. Shauku yetu wananchi wa mkoa wa Arusha ni kuwa uwanja wetu huu uweze kufanya kazi kwa saa 24 na wale wenye ndege zao binafsi waweze kutumia uwanja wetu ili kutimiza azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye lengo lake ni kufungua mji wa Arusha na kuongeza hamasa ya watalii kuja nchini mwetu, amesema Mheshimiwa Makonda. Lakini katika hatua nyingine, Makonda pia Ameiagiza kutumika kwa teknolojia katika utoaji wa huduma kwa abiria wanaotumia uwanja huo pamoja na kuweka miundombinu ya kutangaza utalii wa Arusha ili kuvutia zaidi watalii wanaofika mkoani hapo kuweza kutembelea vivutio vinavyopatikana mkoani Arusha na mikoa ya pembezoni. Huyo alikuwa ni Makonda ambaye amesharejea ofisini, na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea, uvumi wa kila aliyekuwa anaweza kuongea kuhusiana na afya yake na vitu vinavyofanyika sasa umeshaisha, na Paul Makonda ndo huyo amesharejea ofisini tayari kwa kuanza kazi. Lakini wengi wanaweka doubt katika hili ambalo limejitokeza kwa mheshimiwa huyu Paul Makonda. Wengine bado mpaka sasa hivi hawaamini kama mheshimiwa RC wa Arusha alikuwa likizo kweli au ni kwamba tu amepigwa spana kwamba asiongee chochote. So katika haya yote mi naamini yeye ndo ana uwezo mkubwa wa kuweza kuyatolea ufafanuzi na kuweza kuongea kila kitu ambacho alikuwa anakipitia katika muda wote huo ambao alikuwa aonekani. Kwa hayo yote ambayo wengi walikuwa wanayasema, tetesi kibao za kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha yuko wapi na mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa, mimi naamini yeye pia alikuwa anayaona na anasikia, na mengine kama kweli yeye alikuwa hayo mambo hajayapitii na ni mzima wa afya, basi naamini anaweza kaja kuyatolea ufafanuzi, kwa sababu yatakuwa yanamtolea hata ye mwenyewe ile heshima, lakini pia na ule uwezo wa ye mwenyewe kufanya kazi zake, kwa sababu atakuwa kama ameshawaweka watu rehani. Ni kwamba ni lazima yeye atoke aongee kwamba it is true alikuwa likizo au kuna chochote kilikuwa kinaendelea. Lakini wengi wanajaribu kuweka maneno yao hapa kati au kuweka taswira zao kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha wote tunamjua ni mtu ambaye hawezi kukaa na kitu moyoni, au ni mtu ambaye chochote kinachotokea anaweza akakisema hata bila kuogopa. So wengi wanaamini hata hili lazima tu atakuja kulisema, kwa sababu mpaka sasa hivi amefika tu ofisini, lakini amefikia kwenye majukumu yake haswa ambayo ndo yanamuweka kwenye ofisi ile ya URC Arusha. Lakini naamini vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea kipindi hayupo na mambo yote aliyokuwa yanaendelea, mi naamini atakuja kuyatolea ufafanuzi na kusema kwamba alikuwa wapi na ni nini kilikuwa kinaendelea huko alikokuwa. So cha kujua sasa hivi na kuelewa ni kwamba RC wa Arusha Makonda Paul amesharejea ofisini, so kazi inaendelea na hamna chochote ambacho kimeendelea hata baada ya kufika yeye, hamna alichokizungumza zaidi tu ni kwamba taarifa iliyopo ni kwamba alikuwa likizo ya mwezi mmoja ambao ni siku 30 na amemaliza leo, amerejea kazini na kazi iendelee.